عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Salam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله، إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله، ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Sheikh Ali Badawi, shukran. Hivi leo tunamkaribisha Sheikh Zaid Basheer, inshallah atatolea mada mapenzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibu Sheikh Zaid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول جل وعلا: Ya ayuha alladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'ala almu'minina a'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema ni za Allah rabbul alamin, Mola mlezi wa walimwengu wote, Arrahman, mwingi wa rehma, Arrahim, mwenye kurehemu, Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Allah. Tumtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nani huyo? Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Allah kwa utukufu wake amemchagua yeye kuwa ni khatimun nabiyin. Allah hakukupigwa kura, haikuja kuwa majority always win, kwa wale wingi ndio wenye kufuzu. La, Allah amemchagua Muhammad Rasulullah. Allah akamteremshia Rasulullah Al-Quran Al-Karim, muujiza mkubwa. Allah. Muhammadur Rasulullah ni mtu wa kwanza ambaye kaburi, siku ya kufufuliwa watu, kaburi la kwanza litakalofunguka ni la Rasulullah. Yaumul Qiyama atakayefufuliwa mtu wa kwanza ni Muhammadur Rasulullah. Mtu wa kwanza atakayepita kwenye sirat ni Muhammadur Rasulullah. Mtu wa kwanza atakayeingia peponi ni Muhammadur Rasulullah. Na sisi ummati Muhammad, ingawaje ni umma wa mwisho, lakini tutakuwa ni wa kwanza ambao tutaingia aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Rasulullah atakwenda mbele ya Allah, atasujudu. Itakuja kutoa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, inuka, sal tu'ta, omba upewe. Nani huyo? Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah atakwenda mpaka kwenye mlango wa pepo, atagonga. Malaika mlinzi wa pepo atauliza, mani tariq, nani mwenye kugonga mlango? Rasulullah atamwambia Muhammad. Mlinzi wa pepo Ridwan atamwambia kuwa nimeamrishwa nisiufungue huu mlango kwa yoyote kabla yako wewe, Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah, Mwenyezi Mungu anamsifu kwa kusema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ni rehma kwa walimwengu wote. Ya Allah. Hivyo kunapotokea yoyote ambaye Allah ataka aingie motoni, narudia, inapotokea kuwa yoyote Allah ataka aingie motoni, basi humfanyia stihzai Rasulullah. Ukiona yoyote yule anachora picha yoyote kumkashifu Rasulullah, jua huyo ni mtu wa Jahannam.
Kuwa na yakini kuwa huyu ni mtu wa motoni. Mitume wote Mwenyezi Mungu amewaita kwa majina yao. Ya Musa, ewe Musa. Isa ibn Maryam. Ya Zakaria, ewe Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Yahya ni mtume. Idh qala Ibrahimu li abihi ya abati, Ibrahim aliposema kumwambia babake, e babangu, atajwe Ibrahim kwa jina la Ibrahim. Isipokuwa Muhammadun Rasulullah anapomtaja mtume husema ya ayuha nabiyu, na anapotaja kwa jina husema Muhammadun Rasulullah. Na wewe jinaki furahi kwa kuwa wewe ni katika ummati Muhammad. Usighurike kuwa kumekuja kidudu mtu aliyemchora Rasulullah. Sayyidul awwalina wal akhirin, bwana wa mwanzo na wa mwisho ni Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah ni imamul muttaqin, imamu wa wote wenye kumcha Allah. Imamu wao nani? Laiti leo tutasema ni yaumul Jumaa. Leo Waislamu ulimwenguni kumesaliwa Jumaa ngapi? Kulikuwa na maimamu wangapi? Jiulize. Hapa Riyadh peke yake kumeswaliwa, hawa wote ni maimamu. Imamu wao, imamu wa mitume ni Muhammadur Rasulullah. Hivyo tutatoka pamoja leo kwenda kumtembelea Rasulullah. Waonaje ukimswalia Rasulullah? Twatoka kwenda kumtembelea, kuwa na heshima kuwa hivi sasa watoka wewe kwenda kumtembelea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hebu angalia aya inayosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Hii ni amri kutoka kwa Allah ili tumswalie Rasulullah. Allah na malaika zake wanamswalia Rasulullah. Ni amri. Rasulullah anapotajwa inakupasa wewe kusema sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah unapoandika jina lake lazima uandike sallallahu alayhi wasallam. Tulisema uwanjani usiandike SAW, andika sallallahu alayhi wasallam. Hivyo twatoka kwenda kumtembelea Rasulullah, tunamwambia Rasulullah, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Twamwamkua Rasulullah, lazima uwe na heshima na Rasulullah. Kwa kutupenda sisi ummati Muhammad, anatuchukua pamoja kwenda kumtembelea Nabiyullahi Daud alayhi salam, sallallahu alayhi wa ala rasulina. Anatuchukua Rasulullah kwa nani? Kwa Mtume Daud. Makaribisho yaliyoje! Unakwenda kumtembelea Rasulullah, halafu Rasulullah anakuchukua kwenda kwa mtume mwingine. Tuko katika upokezi wa At-Tirmidhi, anasema an Abi Darda radhiyallahu anhu. Hadithi hii tunaelezwa na Abi Darda radhiyallahu anhu. Abi Darda ni mmoja katika sahaba za mitume, ni mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abi Darda katika misemo yake anasema kuna mambo matatu wengi ambao imani zao ziko chini hawayapendi. Watu wengi ambao Imani zao ziko chini. Mambo matatu haya hawayapendi kabisa. Nani asema hivyo? Abi Darda, qulu radhiyallahu anhu, asema wengi wa wanadamu hawapendi umaskini, wengi wa wanadamu hawapendi maradhi. Kweli watapenda mauti? Sasa anasema wengi ya binadamu hawapendi umaskini, hawapendi maradhi, hawapendi mauti. Kabla sijaendelea, nataka wewe na mimi tujiulize, tumo katika hawa? Sasa Abi Darda asema uhibbu almarad takfiran lidhunubi. Mimi, asema Abi Darda, napenda maradhi kwa sababu maradhi ndiyo sababu ya mimi kufutiwa madhambi. Qulu radhiyallahu anhu. Wa uhibbu alfaqra tawaduan lirabbi, na napenda mimi ufakiri kwa sababu ufakiri ni moja katika sababu ya yanayoifanya ninakuwa mnyenyekevu kwa Allah. Tawaduan lirabbi, ninakuwa mnyenyekevu kwa Mola wangu mlezi. Narudia, uhibbu almarad takfiran lidhunubi, napenda maradhi kwa sababu maradhi ni sababu ya mimi kufutiwa madhambi yangu. Wa uhibbu alfaqra, na napenda mimi umaskini, ufakiri, kwa sababu tawaduan lirabbi, yananifanya mimi kuwa mnyenyekevu mbele ya Mola wangu mlezi. Asema wa uhibbu almauta ishtiyaqan lirabbi, na napenda mauti kwa sababu mauti yananifanya mimi kila nikifikiria na kuwa na shauku ya kwenda kuonana na Allah.
Takbir.
Allahu akbar. Na kutoka hapo ashatanguliwa na Rasulullah. Mtume asema man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaahu. Anayependa kukutana na Allah, Allah tayari anapenda kukutana naye, na anayechukizwa kukutana na Allah, Allah tayari anachukizwa kukutana naye. Tumetoka kutoka kwa Abu Darda, sasa tunaingia kwa Rasulullah Muhammadur Rasulullah walladhina amanu. Nitairudia aya. Rasulullah anatutukua kwa Mtume Daud alayhi salam, anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana min duai Daud sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa katika jumla ya dua za Nabii Daud. Sikiza vizuri ndugu yangu, ilikuwa katika jumla ya dua za Nabiullahi Daud alayhi salam. Sikiza vizuri, nani huyu anayetufundisha? Rasulullah ametuchukua kwa nani? Kwa Nabiullahi Daud. Katika jumla ya dua hizo alikuwa akisema Nabiullahi Daud, Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal amala alladhi yuballighuni hubbak Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli wa min alma'i albarid. Katika dua za Nabiullahi Daud twafundishwa na nani? Na Mtume Muhammad. Sasa twarudi nyuma, kabla ya kuifasiri hii dua, Angalia muujiza wa Mtume Muhammad. Wewe na mimi ninaposema kuwa Sheikh Said Hadi amesema, huwa imekuwaje? Nimemsikia, au sivyo? Au sivyo? Leo wasaili litisalat, hizi means of communication zilivyoenea, kwenye TV kuna live transmission, au sivyo? Anaweza kuja mtu sasa akakwambia kulikuwa na breaking news, fulani amekufa, ama haitokei. Ikawa pengine kule watu ule mji aliyoko yule aliyekufa, kuna baadhi yao wao hawajui. Wewe uko hapa umekaa chumbani wasikia fulani amekufa, fulani ameuawa, au sivyo? Umefanyaje? Umesikia. Au pengine watumie katika WhatsApp down, samahani, habari fulani, au katika internet, au sivyo? Au simu. Kati ya Daud na Mtume Muhammad ni miaka maelfu ya miaka, zaidi ya miaka 3000. Wamecommunicate vipi hawa? Msalie Rasulullah. Usihuzunishwe na aliyemchora Rasulullah, wako motoni. Anayemfanyia istihzai Rasulullah. Kati ya Nabii Muhammad na Daud ni maelfu ya miaka. Sasa Mtume atuambia katika dua amesikia vipi? Mwenyezi Mungu asema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hazungumzi Rasulullah kwa matamanio ya nafsi yake. Kuna aina kadhaa ya wahi. Kwanza kuna Quran al-Maqru, inasomwa hii, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah ashasema sisi ndio tulioiteremsha, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani, na yeye Allah asema sisi kwa utukufu wake tutaihifadhi Qur'ani. Yasemekana wanaopiga vita dini yetu waliangalia twaweza vipi kubadilisha katika Qur'ani sisi. Wakaangalia wakapata aya moja, wakasema tukabadilisha sisi kalima moja tushamaliza. Wakapata aya inayosema waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, waman yabtaghi ghaira alislami. Wakasema tutachukua hili neno la ghaira tuliondoe, tuchapishe misahafu. Sasa wewe utaisomaje waman yabtaghi alislama dina falan yuqbala minhu? Tumefahamikiana? Yakatolewa misahafu, wenyewe waita misahafu, ikaenezwa. Siku hiyo wanamwona mtoto ameushika ule msahafu, amefika kwenye ile aya, hata haangalii msahafu, asema waman yabtaghi ghaira alislami dina. Mtoto ameitamka ile kauli ya Allah ambapo hawakuiandika maadui wa Allah. Mtume Muhammad katika muujiza yake ni hii, Allah anamtumia Jaziratul Arab hapa tulipo Makka na Madina, wajua ni kilomita ngapi mpaka Ethiopia, au sivyo? Ni mbali au si mbali? Waweza kwenda na maguu. Mtume Muhammad amekaa na masahaba zake, mswalie Rasulullah. Mara anawaambia ndugu yenu Najashi amekufa hivi sasa. Nani alimletea SMS? Anawaambia mfalme sasa wa Al-Habasha hivi sasa amekufa. Usihuzunike ndugu yangu, kila atakayemfanyia stihzai Rasulullah kuwa na yaqini ataadhibiwa hapa na kesho akhira. Katika dua za Nabiullahi Daud, sangalia muujiza, anakwambia kuwa katika ujumla wa dua za Nabiullahi Daud, aliwahi kukaa naye, alikuja mtu kumwambia hakuna bwana, hii ni muujiza ya Rasulullah. Alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka hubbak, e Mwenyezi Mungu. Allahumma ni kusema ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka hubbak, ewe Mola, kwa hakika na kuomba mapenzi yako. Nabiullahi Daud anaomba nini? Mapenzi ya Allah. Nabiullahi Daud, Allah amempa sauti ya ajabu. Alikuwa anapomdhukuru Allah, anapomsabih Allah, sauti ya ajabu. Milima ilikuwa ikimuigiza, ikimfuata. Ndege walikuwa wakimuigiza Nabiullahi Daud. Katika muujiza wa Nabiullahi Daud amelainishiwa vyuma, chuma. Mshaona mwanamke anapokuwa ataka kutengeza mahamri ya machapati, au sivyo? Anachukua unga, anautia maji, anaanza kuukanda, alafu au sivyo? Anauchezea yule mama nyumbani ule unga, mara unatengezwa design itakayo, chapati ya round, mkate wa mahamri, au sivyo? Mkate wa mahamri waweza kuja round ama waweza kuja triangle. Sio kaanza kufikiria leo hapa tutakula kabisa ndugu yangu, leo rudi mahamri. Salia Rasulullah.
Allahumma salli.
Nakwambia vile ambavyo mwanamke anavyoifanya ule unga, Nabiullahi Daud amelainishiwa chuma, anaufanya vile anavyotaka, hakuna moto. Nabiullahi Daud alivyopewa ile sauti, ukienda katika sura Sad, Mwenyezi Mungu asema asbir ala ma yaqulun wadhkur abdana Dauda dhal aidi innahu awwab. Anasubirishwa Rasulullah, subiri kwa yasemayo. Maneno mengi ameambiwa Rasulullah. Hawa wa sasa hawajafanya kitu. Rasulullah amemwagiwa uchafu wa uzao wa ngamia. Sijui waelewa ndugu yangu, wajua uchafu ngamia anapozaa ichukuliwe ile ende mtu akamwagie Rasulullah.
Allahumma salli.
Allah anampumbaza Rasulullah, anamwambia subiri, asbir ala ma yaqulun wadhkur abdana Dauda dhal aidi innahu awwab. Subiri kwa hayo wasemayo na umkumbuke mja wetu Daud mwenye nguvu, dhal aidi. Kileo kusema mwenye nguvu mtu kutajia wrestler. Kuna mtu ankaa na familia yake, angalia wrestler ankaa uchi bwana vaa costume. Na pengine anaweza kukosa taadabu akaambia mke wake, waionaje misuli yake? Naje shekhe? Huna adabu kabisa alhabibi. Wamsifu mtu uchi. Dhul aidi, Allah anams Allah, sema Allahu akbar shekhe. Dhul aidi, asbir ala ma yaqulun wadhkur abdana Dauda dhal aidi, mwenye nguvu.
Nguvu za dini na dunia. Katika swala bora ni swala za Daud, katika saumu bora ni sauma za Daud. Daud kila usiku alikuwa akiswali salatul qiyam alayhi salam. Daud kwa nguvu Allah alizompa afunga siku moja, yuwafuturu siku moja. Waiweza wewe Alhabib ufunge Jumatatu na Alhamisi na mvita? Wajua kuna watu kama mimi ukimwambia kumbe leo Jumatatu nini, apige breakfast hapo, mbona wenda kazini uvaa? Wajua kwa ni Jumatatu, lakini kwenye saumu watu wajidai usahau. Kweli angalia bwana, lakini inshallah Alhamisi salie Rasulullah. Anafunga siku moja, angalia nguvu Allah alizompa, anakula siku moja. Sauti Allah aliyompa katika masahaba za Mtume Muhammad, aliyesifiwa na Mtume Muhammad ni Abu Musa al-Ash'ari. Asema katika Mtume, laqad utiya, kapewa Abu Musa al-Ash'ari min mazamir Daud, katika zile sauti nzuri za Daud. Mtume anamsifu sahaba huyu, kapewa sauti nzuri. Unajifunza nini? Unamtaja siku zote ndugu yako kwa kitu kizuri, usimfedhehe na kumkashifu na kumsengenya ndugu yako. Qul insha Allah. Inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bil'ashiyi wal-ishraq wat-tayra mahshuratan kullun lahu awwab. Dhal aidi alikuwa na nguvu, innahu awwab, alikuwa ni mwingi wa kutubia, saa zote alikuwa ni mwenye kutubu, alikuwa ni mwenye kushukuru. Siku hiyo Saidna Umar anamsikia mtu anasema, Allahumma ij'alni min ahli alqalil. Qalil nini? Ni kichache, au sivyo? Allahumma ij'alni min ahli alqalil. Dua gani hiyo? Akamwambia kwa sababu Allah asema wa qalilun min ibadi yashakur, mimi nataka kuwa katika wale wachache wenye kumshukuru sana Allah. Analia Saidna Umar, anaona nafundishwa, akasema ya Rabbi, na mimi nijalie katika hao qalil. Inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bil'ashiyi wal-ishraq, hakika tulidhalilisha, tulitiisha milima hii inadhalilishwa, yeye anamsabih, milima inasabih, ndege wanasabih kwa sauti ya Allah aliyompa mzuri. Yusabbihna bilashiyi walishraq, ikimsabih jioni na asubuhi pamoja naye. Wataira mahshuratan kullun lahu awab, na pia ndege waliokusanywa makundi kwa makundi, wote walikuwa wanyenyekevu kwake. Huyu ni Nabiullahi Daud. Sasa turudi kwenye dua yake, anasema Allahumma inni as'aluka hubbak. Sikiza vizuri, ihifadhi ndugu yangu. Allahumma, tuseme pamoja, Allahumma inni as'aluka hubbak. Sikiza shekhe maneno yalivyo mazuri. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi naomba mapenzi yako. Naomba nini? Mapenzi yako. Iwe Allah Mimi nitakupenda na wewe utanipenda. Wa hubba man yuhibbuk, na kumpenda anayekupenda. Wa hubba man yuhibbuk, na kumpenda anayekupenda. Yuko anayempenda Mwenyezi Mungu zaidi ya Rasulullah. Salihin, atqiya, muttaqin. Iwe na mimi nitampenda kila anayekupenda wewe Allah. Wal amal alladhi yuballighuni hubbak, na amali ambayo itanifikisha katika mapenzi yako. Kuna mambo matatu hapa. Napenda mapenzi yako na kuomba, halafu nimpende kila anayekupenda, halafu Allah nakuomba nilekeze, niongoze amal ambazo zitakuwa ni sababu ya mimi kukupenda wewe, na amal ambazo zitakuwa na sababu ya wewe kunipenda mimi. Allahumma ij'al hubbaka ilayya, Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi. Ewe Mola, jalia mapenzi yako yawe yanapendeza zaidi kwangu, ilayya min nafsi, kuliko nafsi yangu, wa ahli, kuliko watu wangu, wa min almai albarid, na kuliko maji ya baridi. Hapa nini maji ya baridi? Zamani watu wanaishi kwenye majangwa, hakuna air conditions, hakuna mukayafat, hakuna banka, hakuna upepo. Mtu anapigwa na jua ajabu, hakuna kitu kizuri kwake kama nini? Kama maji ya baridi, na hayapati. Allahumma inni as'aluka hubbak, na kuomba mapenzi yako Allah, wa hubba man yuhibbuk, na nimpende anayekupenda, wal amal alladhi yuqarribuni, wal amal alladhi yuballighuni hubbak. Unajua kuwa swala, Allah anapenda swala, unaswali. Allah anapenda siyam, unafunga. Allah anawapenda mitume, unawapenda. Allah anawapenda muuminin, unawapenda. Unaona yoyote anamchukia Rasulullah, hupaswi kumpenda, hupaswi. Aliyemchora, aliyemfanyia istihzai, hatumpendi. Waonaje kumswalia Rasulullah? Mtume katika hadithi al-Qudsi anasema, idha ahabba Allahu abdan nada Jibril. Sikiza vizuri ndugu yangu, Allah anapompenda mja humnadi Jibril, humwita Jibril, akamwambia inna Allaha yuhibbu fulanan faahbibhu, hakika Mwenyezi Mungu anampenda fulani, basi na wewe mpende. Takhayal wewe, Allah anakutaja, Allah anakutaja wewe, Salim, Muhammad, Said, Usama, Zaid, Fahim, Abdullah, Qasim. Allah anakutaja shekhe, anakutaja kwa jina. Waliomo ya Allah, inna Allaha yuhibbu fulanan faahbibhu, anaambiwa Jibril, nawe mpende.
Fayuhibbuhu Jibril, Jibril naye anampenda. Fayunadi Jibril fi ahli samaa, Jibril sasa anatangaza naye kwa wote walioko katika mbingu huko, malaika. Wajua idadi ya malaika ndugu yangu? Mbinguni kuna Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur, nataka uniangalie huku ukizungumza. Chukulia hii ndio Al-Kaaba, au sivyo? Al-Kaaba pale ilipo exactly mbinguni kuna Al-Kaaba nyingine ambayo malaika wanaizunguka kila siku, wanazunguka malaika 70,000, na ukishamaliza hao hawairudii tena. Kuna malaika wanamsujudia Allah, kuna malaika wanamdhukuru Allah, na siku ya Kiyama malaika watasema subhanak ma dhakarnaka haqqa dhikrik, Allah umetakasika, hatukukudhukuru inavyopasa kukudhukuru. Na wao usiku na mchana wanamdhukuru, bado wanamwambia Allah subhanak ma dhakarnaka haqqa dhikrik. Nani hao malaika? Subhanak ma shakarnaka haqqa shukrik. Wewe unamdhukuru Allah mara ngapi? Jibril ananadi, anawanadia watu viumbe wa mbinguni, huku akisema inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, Allah anampenda fulani na nyinyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu samaa thumma yudau lahu alqabul. Allah anakupenda, Jibril anakupenda, malaika wote wanakupenda, halafu hapa duniani thumma yudau lahu alqabul, halafu wekwa kabuli katika ardhi, watu wampende. Na sisi twampenda Rasulullah. Allahumma inni as'aluka hubbak, ewe Allah nakuomba mapenzi yako. Nani huyo semaye? Nabiullahi Daud. Wa hubba man yuhibbuk, na nimpende anayekupenda. Sisi twampenda Rasulullah, sisi twawapenda mitume wote, sisi twampenda Yesu au hatumpendi? Twampenda Isa alayhi salam, twawapenda mitume, twawapenda waumini, twawapenda atqiya. Wa hubba man yuhibbuk wal amal alladhi yuballighuni hubbak, na amali ambayo itanifikisha katika mapenzi yako. Jiulize tu, Allah yanipenda? Naam. Halafu jiulize kivingine, mimi nampenda Allah? Pale muadhin anaposema as-salatu khairun minan naum, mimi nainuka. Allah yuwampenda Muhammadur Rasulullah. Alipochorwa, alipofanyiwa stihizai, wewe uliudhika ndani. Yuendelea kwa kusema wal amal alladhi yuballighuni hubbak, na amali ambayo itanifikisha katika mapenzi yako. Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi, Jalia mapenzi yako zaidi ya nafsi yangu, zaidi ya watu wangu, zaidi ya kitu chochote. Msalie Rasulullah. Malik ibn Dinar katika waja wema asema, masakin ahlu dunya. Isikie vizuri ndugu yangu, asemaje? Masakin ahlu dunya kharaju minha wama dhaqu atyaba ma fiha. Maskini watu wa dunia wametoka duniani na hawakuonja kitu ambacho kina utamu ajabu. Qila lahu, akaambiwa, wama atyabu ma fiha, kitu gani hicho kilichokuwa kitamu kabisa duniani? Akasema mahabbatullahi azza wa jalla, mapenzi ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Asema masakin ahlu dunya kharaju minha wama dhaqu atyaba ma fiha, hawakuonja kilichokuwa kitamu kabisa. Aulizwa nkipi hicho kilichokuwa kitamu? Asema mahabbatullah. Mbedui mmoja alikuwa mgonjwa, msalie Rasulullah. Shekhe, mtoto wetu aitwaje? Adib. Mwenyezi Mungu amjalie katika watoto wema, yeye na jamii ya watoto wetu. Atujalie sisi ya Allah, tupe sisi mapenzi ya kumpenda Allah na Allah kutupenda sisi na watoto wetu na jamii ya umma wa Uislamu. Maridha Arabi, mbedui aliugua akawa mgonjwa, hali ikawa inazorota. Faqila lahu, waliokuwa naye wakamwambia, sikiza vizuri, innaka tamut, hakika wewe unakufa. Faqal, sikia jawabu ya mbedui. Mbedui ni mtu illiterate, mtu ambaye hakusoma, au sivyo? Faqal wa aina adhhab, nimesema mimi nitakufa na nikifa mimi nendapi au nitakwenda wapi? Qalu ila Allahi azza wa jal, unakwenda kwa Allah aliyetukuka. Sikia jawabu ya mbedui, na kabla ya kusikia na kuomba msalie Rasulullah. Qal aina adhhab, mimi nasema mie nitakufa na nikifa mimi nitakwendapi? Qalu ila Allahi azza wa jal. Qal fama karahati an adhhaba ila man la ara alkhaira illa minhu. Ikiwa mwasema nenda kwa Allah, basi nakihishwa na kitu gani mimi? Kwani mimi nenda kwa yule ambaye sijaona kheri yoyote isipokuwa kutoka kwake. Hakuna kheri isipokuwa kwa huyo ambaye mimi nenda kwake, hivyo mimi nenda kwa kheri. Qalu innaka tamut, wewe wafa. Faqala wa aina adhhab, nendapi mimi? Qalu ila Allahi azza wa jal. Qal fama karahati, nichukizwe na nini mimi? An adhhaba, nende ila man la ara alkhaira illa minhu, nenda kwa ambaye kheri zote ziko mikononi mwake, mimi nenda kwema, haogopi kifo. Tulisema Abi Darda amesema wa uhibbu almauta ishtiyaqan lirabbi. Watu wanapofurahi na mambo ya dunia, fafrah anta billah, wewe furahi kuwa Allah amekuchagua kuwa wewe ni mtu wa la ilaha illa Allah. Qulu la ilaha illa Allah. Wa idha ansaw wa idha anasu biahbabihim faj'al ansuka billah.
Na unapowaona watu wanajipumbaza kwa marafiki zao katika maasi, faj'al insuka billah, wewe jalia pumbazo lako ni unapokuwa na Allah. Ukitaka kujua kuwa wewe una mapenzi ya Allah, jiulize, vipi uhusiano mimi na Allah? Vipi mimi mapenzi yangu na Rasulullah? Vipi mimi mapenzi yangu na Baitullah almasjid? Vipi mimi na almu'minin? Ukitaka kujua tu, wataka kujipa mtihani mdogo, vipi mapenzi yangu ya Allah? Jiulize, mimi nampenda Allah, mimi nampenda Rasulullah, mimi napenda Baitullah almasjid, mimi nawapenda mu'minin. Wiki iliyopita kuliuawa watu sijui wangapi Faransa, kukakusanywa dunia nzima twakumbushwa Gaza kumeuawa maelfu, ama zipi Salim Hadi, maelfu Gaza imepondwa pondwa, kumefanywa maandamano kwa sababu wale waliokufa kule kulikuwa na Mayahudi wanne. Zinduka, usitoe fatwa zako. Lakini dini yetu yasema usiue. Ala, sasa watoa fatwa eh? Kuza Gaza ulikuwa utoi fatwa wewe. Gaza watu wameuawa Ramadhani, Gaza wameuawa katika Eidul Fitri, shekhe, hakuna maandamano. Ukiona watu wanasherehekea chochote cha maasiyatullah, wewe rudi kwa Allah. Twarudi katika dua ambayo Mtume wetu ametufundisha, dua ya Daud. Semeni pamoja, Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal amal alladhi yuballighuni hubbak Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli wa min al-ma'i al-barid ya hayyu ya qayyum ya dha al-jalali wal ikram ya rahman ya rahim ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma inna nushhiduka innana nuhibbu nabiyyuka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah, tushuhudia kwa sisi twampenda mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tukuomba Allah, tukuomba Allah utakapotufufua tufufue na mtume wetu, tuwe majirani na Rasulullah, tuwe na majirani na masahaba za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe majirani wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, tuwe majirani na Umar al-Faruq radhiyallahu anhu, tuwe majirani sisi na Uthman ibn Affan dhu Nurain radhiyallahu anhu, tuwe majirani ya Allah na Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu. Sisi hatubagui sahaba yoyote. Sisi ummati Muhammad hatumbagui sahaba yoyote. Ya Allah, mtume wako sallallahu alayhi wasallam ametuambia kuwa mabwana wa shababu watakuwa ni wajukuu wa Mtume Muhammad al-Hasan wal Hussein. Twakuomba uwajalie mashababu wetu wawe wakiwaigiza wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Al-Hasan wal Hussein radhiyallahu anhum. Jalia kiigizo cha mama zetu, wake zetu, banati zetu, wawe ukimuigiza Fatima Zahra.
Qulu amin. Fatimatu Zahra binti yake, binti wa Mtume, wawe wakiwaigiza kina Aisha radhiallahu anha, wake za mitume. Allahumma hdina fi man hadait وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك برسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وأرحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نستجيرك من النار. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كما ربيتنا فرب لنا أولادنا وبناتنا على تقواك، لا تجعل بيننا شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، أرنا الباطل، اللهم أرنا الباطل، اللهم أرنا الباطل وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aiyo. Sawa, mimi nitakuja. Naja. Awache mimi nakuja.
كان
Naam? جيب شوية فين؟ ثلاثة كده، ثلاثة. Na nitakuongeza wewe. Hata aletea.
Penda leo teremka vizuri na
Shekale. Shekale.
kumpenda mtume wetu.
Joto. Morino, hina. Muniro. Muniro. Give this one and that one. Here one and there one. Unajua Waganda. Muniru, anaitwa Muniru. Sasa huyu anaitwa Muniru. There.
Atende kuno. Kumbe hii na dab tu hapa. Mazuri na kuona hapo.
Lazima nitengeneze.
Yes.